Kwa hiyo yani unakataa, si ndio? Kwanza sikiliza. Kama unakataa ya Musa, sasa acha nikupe Firauni anakuwaje sasa.
Zumba unaniumiza. Mama, majirani!
Mtumwa wa mapenzi, mtumwa wa mapenzi,
Pole sana Shami, ila unaonekana wewe una roho sijui ipoje. Hivi wewe dada, kwa mwanaume gani ambaye unamng'ang'ania kama hivyo? Yule jambazi, yule gumegume, ni mwanaume yule au ni mtakataka sijui mtakataka gani yule? Hivi dada, mpaka unafikia hatua mwanaume anakuingilia kinyume na maumbile yako, bado unamng'ang'ania tu, anakupa nini? Mbona mimi sioni kama yule ni mwanaume? Nakuuliza wewe, maana wewe huyo bwana wako huyo juzi kanikosa kosa kunipiga hapa, sio mara moja wala mara mbili. Yaani ni jambazi, ila wewe umemkumbatia tu. Mimi nimemwambia hivi, wewe si umeshindwa kumpeleka polisi, nitampeleka mimi.
Mimi siwezi kumpeleka Zumba polisi.
Hivi Shami, una nini wewe? Wewe si umpeleke polisi huyu mwenda wazimu, huyu ni mtu ni muuaji huyu na wewe.
Alafu
Sasa umesikia na nili twende tukanunue mboga, umesikia?
Alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa ananiambia tuende sokoni baadaye.
Alafu unavuka kinyonge nyonge hivyo, kwa hiyo kila mtu ajue yani jana nimekufanya nini, au sio? Eh? Inabidi ukaze yani. Unaelewa sijui. Sasa kama jana mimi nimetaka mazingira yangu umeninyima, unaambia sijui Simba anacheza sijui nini nini. Kwa hiyo unataka mimi nikapite wapi? Ndio maana nikamwambia wewe nipe njia ya vumbi, njia ya tope, mimi nipite gari yangu mimi nzima. Jana mwenyewe umeona gari yangu nzima imepita mambo kwa makwama fresh tu, imeingia kwenye tope, kwenye vumbi, imepita imetoka hivyo kama hivyo yani. Kwa inabidi wewe uzoee. Hayo maumivu yao siku mbili tu yatauma uma, mwisho wa siku yatapoa, afu mchezo kama kawaida, mchezo unaendelea, tunasebenza. Wewe mwenyewe utakuja utaanza kuniomba, "Oh Zumba nataka nipe nipe." Afu na mimi naweza kukunyima, sijui utanichukuliaje sijui. Mimi nakupa tu, ukitaka mimi nakupa tu, yani muda wote ule. So wewe unakuwa muda wanzi duanzi. Kuna umbe mwenzio, yani siku yake ipo. Tamuonyesha namba zikoje, kama za njano, blue au za kijani. Wewe mimi natoka zangu, ilikuwa nikirudi nikute msosi tayari hapa.
Sasa Zumba, unavyosema ukirudi ukute chakula tayari, mbona mimi hujaniachia hela au umeacha ndani?
Ah ah. Oya beach boy. Kuona kama nikupe hela. Eh? Kwa mimi nikupe hela kula mwanangu, au sio? Yaani hiyo hela kula utajua mwenyewe hela kula unatoa wapi. Mimi sitoi hela nikampa demu hela mwanangu, au sio? We hangaika jua wapi naingia hapo unatoka wapi upate hela, mimi nakakula. Nikirudi hapa nikute mimi msosi tayari. Usiniambie kama hivyo.
Mmekuwa mtumwa wa mapenzi yako, kamba moyoni siwezi kujikomboa. Unanipiga maneno kama mishale ya moto, lakini roho inarudi kwako. Oh, no. Nimekuwa mtumwa wa mapenzi yako.
Nani kasimama mlangoni kwako?
Ah, baby. Ah, yule kijana waga anamwagizaga mahitaji yangu. Si unajua mimi waga sipendi kupigwa na jua.
Angalia sijakaa mwizi, watakuja kukupiga siku utakuja kukuta kweupe ndani. Ukaanza kunipigia pigia simu za kulia shida.
Ana shida yule, njia tu inamuuma. Ameona hana kazi ya kufanya ndio amekuja pale nimpe kazi ya kufanya. Sasa baby, kwa unavyomuona yule anaweza kunimiliki mtoto mzuri kama mimi.
Ah, sawa. Unajua jana vitu vilikuwa weka toa weka toa. Mpaka sasa hivi niko ti. Hapa nataka nikapumzike kwanza kabla yote. Kidogo basi. Ah, toto tunafanana mamako wewe. Hebu nipe kitu kidogo. Ah. Sawa. Mimi nakuacha naondoka, ila kuwa makini na sura kama zile.
Sawa.
Unachanganya.
Bye.
Sirudi.
Yeah. Oh mama, why ulinifanya niamini, lakini mwisho kaniacha.
Anti huyo.
Nilikupenda kwa
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba za hapa.
Salama, karibu anti yangu.
Asante. Yala. Mnaendeleaje?
Hatujambo kabisa.
Habari za kunisusa?
Hamna shangazi yangu, mambo mengi tu, lakini sio wazima.
Haya jamani, mambo mengi atakuja kunisalimia.
Tutakuja shangazi yangu, mambo tu mengi.
Alafu mbona umezoofu hivyo? Shida nini?
Hamna.
Vipi, uko sawa kweli?
Mimi nipo sawa.
Kweli? Naona umekuwa, yani umepoteza ile nuru.
Hamna hata shida shangazi.
Au ulikuwa unaumwa?
Hamna.
Haya, na mwenzio naye Zumba nimemkuta.
Hapana. Zumba yupo.
Ametoka. Haya, mimi nimekuja kuwasalimia. Lakini vipi Zumba ameacha kukupiga?
Ndiyo anti. Zumba sasa hivi hanipigi tena.
Mbona yaani unajua unavyoongea kama kuna kitu unaficha, yaani hauko sawa, yaani unaongea kunifurahisha lakini hauko sawa.
Hamna. Mume wangu sasa hivi amebadilika. Hanipigi tena. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nahisi kambadilisha.
Je, mapenzi bila heshima ni mapenzi kweli? Je, kukuvumilia ni ushahidi wa imani?
Wewe. Wewe.
Na nikisema
Hivi mwanaume aliyekupa ruksa kuja nyumbani kwangu ni nani?
Melissa mpenzi wangu huyu.
Wewe si nilikwambia unataka kuja kwangu nipigie simu. Alafu mimi ndo nikupe ruhusa uje au usije. Kwa hiyo unapenda kujiamulia mambo bro.
Melissa, mimi ni mpenzi wako. Na haki ya kuja hapa nyumbani kwako muda wote ninaojisikia. Sasa mbona unaniwekea mipaka?
Iti nje muda wote unajisikia. Wewe unalipa yeye kodi huko ndani. Unajua nakula nini? Unajua navaa nini? Ha? Eti uje tu wenyewe uje tu. Hivi una akili timamu kweli wewe?
Melissa, sasa maneno yote yanatoka wapi mamangu? Eh? Naomba usitumie kigezo cha pesa kwa kama fimbo ya mimi kunichapa. Tambua ni kiasi gani nakupenda.
Wewe, naomba usiniletee ngojera zako. Naomba uondoke. Ondoka kwangu sasa hivi. Sasa nisikutoke hapa.
Melissa,
Unaenda wapi? Ha?
samahani mamangu. Naomba tuingie ndani tuzungumze. Kuna swala nahitaji kuzungumza nawe. Tafadhali.
Sawa. Kwa hiyo umeamua kujitiisha huruma, si ndio? Haya, nakupa masaa mawili. Yaani uongee haraka haraka hiyo tatizo lako na uondoke, sawa eh? Sitaki kukaa na mwanaume ambaye ana hela ndani kwangu. Niletee umaskini mimi.
Nilikupenda kwa moyo wa kweli, nikakupa kila nilichokuwa nacho, lakini kwako siku.
Mbona unaonekana una wasiwasi kama hauko sawa?
Hamna, mimi nipo sawa, ila sasa hivi tunaishi vizuri kabisa.
Marahaba, kwema. Ehe, wewe mnaishi vizuri.
Nashukuru Mwenyezi Mungu jamani, yaani sasa hivi Zumba ananipenda kwa yaani tunapendana, anipigi, aninyanyasi tena.
Hivi dada, una roho gani wewe? Una roho gani dada? Bora hata umefika. Huyu ni muongo. Yaani asingeongea uongo mimi ndani nisingetoka. Huyu hapa kwetu ni ngoma. Sio mchana, sio asubuhi, sio yaani muda wowote yule jambazi ni kumpiga huyu. Afu sisi tumechoka. Ye mwenyewe bwana yake wewe mjambazi sijui nimwite ni mtu gani? Mimi kanitishia mara hizi mbili kunipiga hapa nje. Nikiwa na mshauri huyu aje kuambia kama ana mtu mzima aje amwambie. Leo hii umefika wewe anaongea uongo.
Kwani lakini wewe unatafuta nini kwenye maisha yangu? Si nimeshakwambia uniache. Kwani Zumba akinipiga mimi ananipiga mimi au anakupiga wewe? Mbona kama unaumia sana? Naomba utuache basi.
Ukifa wewe tunakuja kukamatwa sisi chumba cha pili. Vipi hapo? Dada, mwisho jana usiku huku juu kwetu tunasikia vyote anavyofanyiwa ndani huyu. Wewe jana umelazimishwa kufanya nini?
Naomba utuache. Haya maongezi hayakuhusu. Fuata mambo yako.
Wewe unamuogopa sana huyo jambazi. Mimi simuogopi. Na juzi nilimwambia nitamwitia polisi. Umesikia dada? Mimi mwenyewe nitaenda kituo cha polisi. Alafu dada, nitakutafuta.
Sawa, asante.
Nitakueleza kila kitu mpaka alichofanyiwa jana usiku huyu humu ndani. Muone hivyo hivyo hapo anapojidai mimi sijui kitu gani kitu gani. Amefanyiwa ukatili jana huko ndani huko. Nitakutafuta.
Kwa hiyo kumbe anaendelea kufanyiwa ukatili.
Sio anaendelea, hajawahi kuacha huyo mwanaume.
Basi sawa, najua nini cha kufanya. Asante kwa kuniambia.
Jamani.
Kwa hiyo unaamua kunidanganya mimi wakati bado unaendelea kufanyiwa ukatili?
Hamna shangazi. Zumba hata hanipigi sana sasa hivi.
Sawa, nitajua mimi nitaongea naye vipi. Naomba nikuache.
Je, mapenzi bila heshima ni mapenzi kweli? Je, kukuvumilia ni ushahidi wa imani? Na nikisema sitaki tena, moyo unafa ghafla, akili inanusurika.
Samahani bwana. Inakuwaje?
Tawala vipi mzee?
Fresh vipi?
Bila kuchoka mwanangu. Unaona elections.
Ah, good good. Samahani, nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe kama hutojali.
Ah, mazungumzo au vipi?
Yeah. Tunaweza tukakata pale. Ah, mimi ndugu yangu niseme asante kwa kunipa kwanza muda wako, familia yangu. Lakini kuna kitu kimoja nilikuwa natamani sana kuzungumza na wewe kwa sababu nishakuona kama mara kadhaa uko na Zumba.
Ule. Ile chafu yangu, ile chafu mbovu.
Sasa wahenga wanasema mapenzi hayashauriwi na wala hayaingiliwi. Lakini mimi niko hapa sio kwa sababu ya kuingilia mapenzi, hapana. Nipo hapa kujaribu kukueleza namna ndugu yako namna anavyokosea kuishi na dada yangu. Unajua yule mwanamke anaishi naye pale, mimi ni dada yangu kabisa.
Ah?
Mm.
Da mwanangu ndo unanipa hiyo. Kumbe sisteri wako kabisa yani.
Sasa Zumba amekuwa ni mtu wa kumpiga sana yule mwanamke, na muda mwingine anatoka anamwambia kwamba anahitaji chakula, ili hali amwachii chochote kile. Kwa hiyo sijajua kwamba yeye dhamira yake kwamba yule mwanamke pesa akaipate wapi.
Kwa hiyo hiki kitu mimi kiukweli kimeniumiza sana na ninajisikia vibaya kabisa nikiona ndugu yangu anaishi maisha yale. Na ombi langu mimi kwenda kuzungumza na Zumba sio kwamba waachane amuache, hapana, kwa sababu walivyotongozana mimi sijakuwepo. Lakini kitu ambacho mimi nahitaji ni kwenda kuongea na rafiki yako kwamba maisha ambayo anaishi na dada yangu sio maisha mazuri, alafu sio maisha ya mtoto wa kiume ambaye anajitambua na akaamua kuishi na mwanamke ndani.
Okay.
Kwa hilo ndo ombi langu kubwa, nenda kazungumze na ndugu yako ama rafiki yako ajaribu kubadilisha lifestyle ambayo anaishi pale na dada yangu, kabla hatujachukulia na hatua mbaya, kwa sababu sisi ni vijana na kwa mlolongo wa maisha yake mimi naweza kumfanya chochote kile alafu akaishia pabaya kabisa yani. Lakini tusifikie huko. Nimejaribu kukushirikisha wewe kwanza nisikie unalionaje hili.
Melissa, naomba basi unisikilize mama wangu. Yaani kwa mimi ni kitu gani kilichonifanya nikwambie tuingie na tuzungumze?
Wewe endelea na kazi yako kwanza, alafu utaniambia baadaye. Endelea. Au umefanya kosa kuingiza ndani kwangu? Fanya kimoja kimoja kwanza. Sio unalakia mambo. Maliza kwanza kazi yako alafu tutaongea.
Umeona mwanangu? Mimi nakupanga misondo. Au sio bwana? Umeona maisha ya kweli? Maisha ya kweli wewe muuni. Kwa sababu yani wewe hadi umetoka ulipotoka mtaani kwako, au sio bwana? Kwenye matembezi yako, mizunguko yako wewe hadi unakwamba unakuja kukutana na mimi sela, unakuja kunielekeza habari hizo hapo za muuni, au sio bwana? Zumba kwamba ile sisteri anakuletea, anamletea namna gani vipi za kumkanyaga kanyaga. Mimi niseme kwanza wewe unamuona. Sema umeona? Omboy, mimi nishai kusikia sana miziki hapo kwamba leo one time ile na demu akizingua nini anakuwa leo anamletea misondo, anamkanyaga, anakinda, anaponda, si unajua zile. Mimi hizo kodi zote ninazo yani. Na pale kwa sababu mimi achuzi wangu ile pale muuni wangu mimi anifichi lolote. Mimi anifichi lolote. Sema kiuni, mimi nisha kumpangilia misondo nikamwambia mwanangu Zumba, umeona maisha kweli wapo mamkali ujue, si unajua wapo. Wapo mamkali hadi umeamua kukaa naye geto, yani kwamba ile pale mnataka muanzishe familia, mfanye maisha ya familia. Si unajua? Hasa inakuwa ukamu kwamba one time kwamba akikosea tu wewe umekinda. Akikosea tu wewe umeponda. Yanakuwa maisha dharau. Lakini yule pale askari wangu mimi nilivyompangilia misondo dakika mwisho alichokuwa ananijibu yeye ananiambia mwanangu mapenzi hayaingiliwi, si unajua zile mapenzi kama hayaingiliwi mwanangu mimi hapa kanikosea, mimi nakanyaga tu. Nikamwambia mwanangu nisikilize, au sio bwana? Huyu hapa yenyewe ana familia. Kwa sababu huyu hapa leo nampiga, au sio bwana? Namletea ngolo anje kama hizi au kama familia yake ikija ikijua itakuwa na wewe mtu tofauti, kwa sababu wenzako wanawake hawaishi nao hivyo, si unajua bwana. Mwanamke sometimes hata kama anakosea anakupa mtu kitu cha kumuelekeza tu, si unajua huwezi kutumia sheria mkononi. Lakini mwanangu ndo kashakula mibange yake, ndo kashakula michupa, kashakula mitungi, si unajua bwana. Yeye tena ndo anajitia akili mbovu, akili fiatu, si unajua. Sasa mimi hizo hapo kolu zote ninazo kama nilivyokupangilia. Sema kiuni mimi yule pale, kwa sababu mwanangu mimi nitakaa naye chini, nitazidi kuzungumza naye, si unajua bwana. Na mimi naamini kabisa yule pale kwa sababu chafu yangu toka nitoke, si unajua bwana hawezi kunipinga mimi chuzi lake, au sio bwana? Lazima tutakaa chini, tutazungumza, nitampangilia misondo. Si unajua bwana, kwenye harakati moja na mbili na tatu. Sasa mwanangu sitaki kutumia labda ile eti sheria kwamba kusema eti ukamchukulie pila ukamletee rondo pale kiasi kwamba hata kama amekuwa na mtu wake ndani pale uingie mziki waje wamuoe winja lala, inakuwa maisha dharau. Alafu maisha yapo kwamba sasa hivi si wauni hatuishi maisha yao kwamba maisha yapo yashapita. Si unajua kwa mimi kwanza kicha yangu ni kutoe pressure, ni kutoe wasiwasi, ni kutoe mapepe, ni kutoe mizuka yote michafu michafu hiyo kwamba mnataka kumletea namna gani chuzi langu. Si unajua bwana. Sio kweli. Yule pale nitakaa naye chini, nitabonga kiuni kistaarabu, tutaelewana, tuna mambo mengine yote atakaa sawa. Kwa sababu hata kama mimi ndo niko pale pale sisteri wangu, au sio bwana, analetewa kodi kama zile pale za kubondo, mimi singekubali.
Da, unyama sana. Mimi niseme shukrani sana ndugu kunisikiliza kwa sababu sio wewe tu, nimejaribu kumtafuta rafiki yake wa kwanza anaitwa Anaitwa nani yule? Naye anavaa vaa kama roboti, kama jini si jini, zombi si zombi, anaitwa
Ah, Odinga huyo. Eh, huyo hapo anaenda kama Odinga.
Aha.
Eh.
Sasa yule sio muuni, yule ni mshamba, kwa sababu mimi nimemwelekeza pigo hizi hapa, lakini akajiona kwamba naye akili zake kama ndugu yake.
Sasa umeona yule pale Odinga? Yule Odinga mwenyewe vile vile ana nyungu nyungu. Yaani yule pale mwenyewe mfuata ukumbo tu. Si unajua yule pale kiambo na Zumba, wewe jamba hapo anajamba, wewe cheza jeje hapo anacheza, wewe kata viuno kata viuno. Yaani mwenyewe kwamba ati neno ampingi. Ndio maana ni sasa ulivyopelekea jambo pale, yaani pale sasa umeenda kupiga mdundo kwa mwenye mdundo. Sasa nafikiri anachezaje bwana? Si wengine wauni makacha tupige tunacheza. Si unajua bwana. Eh, si hatuna maisha kujilimbwasa mzee wa kazi, si tunanyosha rula. Kapindisha mimi yule pale damu yangu lazima nimuelekeze nimweke kwenye mstari. Si unajua? Kwa kichwa changu mimi nimekupata, mimi nimekusoma na kila kitu. Mimi nitakaa naye chini nitampangilia misondo baridi.
Ila mimi nimeelewa muuni. Wewe mpigilie misumari hiyo, alafu tuone tunafanyaje.
Mbona kwa kichwa changu ndio hivyo, mimi nitampangilia misondo. Au sio? Tawala mwanangu haina kulialia kama Jaimerodi baba.
Oya.
Baba, lula tunanyosha machizi boti. Au sio? Wa kidonshazi baba sheria. Ya.
Eh eh. Ndio kunitoa ngozi. Unaenda kunipeleka hospitali ya ngozi karudi kama mwanzo. Ha? Kaka samahani eh? Ni vidole hivyo kumbuka. Au unahisi ni jinsi hilo? Yaani wanaume wasiokuwa na hela. Hizo ndo kazi zao. Sio kutoa hela kumpeleka wake zao saloni, hapana. Wanajifanya wao kwa romantiki, kazi hizo wanaziweza.
Sasa mbona unaniongelea mimi hapo?
Jamani, mimi nimeona huku ndo ameandika hivyo. Ni mambo ya mtandao hayo.
Melissa, hivi unajua ni kiasi gani nakupenda? Natamani ujue ni kiasi gani nakupenda. Kiukweli nikwambie kwamba hakuna mwanamke anayeweza kuchukua nafasi yako kwenye moyo wangu. Na kama furaha yako ni kuona mimi nikifa, ni heri nife ili uamini kuwa nakupenda.
Zumba, mimi nimekuita hapa, nataka kuongea na wewe mambo machache tu kuhusu mienendo yako unayoishi huko nyumbani kwako.
Mimi ndio gani shangazi?
Yule mtoto wa watu hujaacha kumpiga mpaka sasa. Unampiga, umemgeuza ngoma. Lakini pia unatakiwa ujue kwamba yule binti hujamtolea barua, hujamtolea mahari, unaishi naye tu na unampiga bila kuwa na sababu za msingi.
Mimi ngajua si kitu gani shangazi, maana nilitoka huko zangu huko winja winja speed speed, nikasema leo shangazi kanipigia simu kaniita. Nikajua kwamba kuna issue ya pesa, shangazi kanipigia simu basi fresh wa shebele naenda nikachukue madusko yani. Kumbe shunye shangazi, kumbe ni hiyo bwana. Shangazi, ngoja mimi ngoja nikupange yani. Yule mwanamke yani anazingua kinoma yani. Yaani wewe ukimwambia hiki anafanya hiki, ukimwambia hiki anafanya hiki. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama vile ni dharau yani, kama vile ananirushia stimu tu. Mimi kuona yani siku moja moja yani kumpa kama onyo ni hiyo ni kawaida. Alafu mimi sipigagi siku zote yani. Siku moja moja tunaona kama vile amezidisha nini madharau nini, ndio huyo mimi namkanda na mbonda na hivyo yani shangazi.
Kwa hiyo mimi kukuita kuongea na wewe hayo ni ujinga.
Mimi sijamaanisha hivyo shangazi.
Kama yeye ni jeuri, ushawahi kuniambia mimi? Au ushawahi kwenda kwa wazazi wake ukawaambia? Hivi unajua mwisho kitakuja kutokea nini akipata matatizo yule? Ninachokuambia yule ni mtoto wa watu, naongea kama shangazi yako. Kuanzia leo sitaki kusikia umempiga wala unamfanyia unyanyasaji wa aina yoyote. Hivyo vitu sitaki kuvisikia.
Na kama furaha yako mimi kufa, niko tayari kufa ili kuthibitisha ni kiasi gani nakupenda. Nakupenda sana malkia wangu. Sitamani baya lolote likukute mimi nikiona.
Umemaliza kupiga kelele? Aendelea na kazi yako. Mwanaume ikiwa hana hela Kila wakati nakupenda, nakupenda, ujue ila hana. Mwanaume anayekupenda kweli wala aongei ongei, anatuma tu hela. Tuma tu hela, yaani mahela tukikaa hela, kikohoa hela. Wewe anakupenda.
Hapo mbona kama unanisema mimi?
Ah, jamani kwani kuna ubaya nikisema hivyo? Mimi najiongelesha zangu, hata siongei na wewe. Au hela unazo? Si hauna? Hata nikusema ni sawa tu. Kwa sababu huna kweli. Ah, maskini mtoto wa watu, hana hata mia pale alipo. Anabembeleza mapenzi. Ah. Taratibu basi, siku hizi una mikono migumu. Si una bazege. Sasa ziko wapi? Kwa umesusa au? Ah, niache basi kama umesusa.
Nitamalizia.
Kwa sababu sikuwa na pesa,
Hisia zinapanda.
Mapenzi yameuzwa.
Je, moyo hauna thamani?
Mbona kila nilichotoa hakikutosha mbele ya fedha?
Nguvu ya hisia.
Umeniacha na machozi.
Mimi nadhani nimemaliza. Taulo sijui liko wapi nikufute.
Bado endelea kuosha. Endelea mpaka na huku kote uoshe. Osha vizuri.
Melissa.
Kutoa hela hutaki, kuosha naye mvivu. Hata si mtu akoko nifungulipi.
Oh mama, kwa nini uliniumiza?
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa yani. Yaani ndio jambo alitatokea tena yani. Alafu shangazi, mimi nataka nijue yani. Ni nani alikwambia hizi habari yani eh? Kwamba mimi sijui nampiga na namnyanyasa sijui namfanyaje. Ni yeye mwenyewe amekueleza au kuna mtu mwingine yoyote amekwambia hicho?
Yeye hajaniambia hizo taarifa. Hizo taarifa amenipa yule mpangaji mwenzenu, yule dada jirani. Ndio kaniambia kila kitu kinachoendelea. Lakini kukuambia hivyo si sababu ya kwenda kugombana na yule mpangaji mwenzako. Naomba yaishie hapa. Kama nimekuita kama mzazi wako, ina maana tuongee tuyamalize, ukabadilishe mwenendo wako, sio kwenda kufanya ugomvi tena.
Shangazi, mimi nimekuahidi ya kwamba hakuna lolote lile ambalo linaweza likatokea siku na mimi nikampiga siku kwanza. Kwanza hivi hayo ni mambo ya kishamba tu. Ila mimi shangazi yangu nimekuelewa, ninakuappreciate nini, ninakuelewa shangazi yangu. Eh, oya hiyo imeisha, mbona shebele tu winja winja.
Halafu siku hizi mbona unavaa kama jambazi jambazi? Shida ni nini?
Hii shangazi bwana, hii hizi fashion unajua. Mambo ya katalogi ya kisasa nini, ujanja, unyamwezi nini tunajua. Tukivaa hivi tunaonekana ile tuko bling bling, yani unaona unyamwezi kama huu. Yani kama mbele yani.
Katalogi mtoto wa kiume kuvaa heleni na micheni kama hii na ime viatu kama jambazi. Ukikutana na mtu kule tu anaanza kukimbia, anajua unataka kumwibia. Au ushajiingiza kwenye makundi ya kijambazi?
Shangazi bwana. Sasa huyo mtu atakayeona mimi niko hivi nimevaa zangu hivi nini afu niko na misele yangu akinikimbia huyo atakuwa ana shida zake mwenyewe, sio kama kuniona mimi kwamba nimevaa hivi ndio ile kunichukulia mimi ndio ile mazingira gani sijui nini. Huyo atakuwa mchawi tu ana mambo yake nini shangazi, tunaelewa tena.
Mtumwa wa mapenzi, mtumwa wa mapenzi.
Kinipa mic mawezo nakupa ngoma inatoka Konga soko chidi la boma nimetimba na vifaa kichanika na
Wewe inakuaje mkali?
Vipi kichoa?
Inakuwaje Mr. Zumba?
Kama kawaida mwana.
Kama kawa.
Wewe misele wapi tena hiyo?
Wewe naingia zangu mtaa hapo kati, si unajua? Mimi nimega zangu nimepigwa simu, niwahi kama dakika 30, kuna mali inashushwa hapo mbele hapo. Kwa hiyo tunabidi tukaipige pale tusepe naye.
Ah, hiyo good mwanangu, nimeipenda hiyo. Mimi ninge mitaa kati mwanangu, kuna issue fulani yangu moja hivi, issue fulani mbanga moja hivi naenda kufuatilia kati hapo.
Sema sikiliza sasa.
Nimekutana na shemeji yako, si unanielewa? Wanamuita Sengo. Ole mtoto anakurushia kinoma, yani anakurushia kinoma, si unanielewa? Wakati jana kanipiga mkono na natembea zangu nasikia wewe jitu, jitu, jitu njoo, jitu simama. Nageuka zangu hivi na kuja kumwangalia namuona shemeji yako. Ananiambiaje? Tabia zako hazifagilii kabisa. Hizo tabia zako haina zipendi, hazimind kinoma. Yaani hataki kabisa umpige dada yake, hataki. Si unanielewa?
Oya. Kwa hiyo Sengo huyu huyu ndio amekuja kukufuata wewe mwanangu, amekwambia kwamba hizo pigo alifagiliza dadake yeye, sijui mimi kumpiga sijui, au sio? Kwa hiyo Sengo ni mimi ananichukuliaje mwanangu?
Ila akasemaje? Ipo siku, ipo siku yetu atatuletea pila maskani.
Yaani Sengo alitapia maskani. Yaani yule mtoto wa mama aje kuleta maskani. Oya, yule asumbui. Yaani yule asumbui mabai oda hivi. Oya, winja winja. Sengo asumbui chochote kiwema ni mtoto wa mama tu kwangu mimi, umeelewa? Huu mziki naujua vizuri kabisa yani. Familia yao nzima najua kama mimi ni mtu wa namna gani yani. Umeelewa sijui? Ananijua vizuri yani. Kwa hiyo wewe muache. Mimi nitajua ni wapi mwanangu naenda kukutana naye yani. Alafu mimi nitamuonyesha kwamba mimi ni nani.
Sasa sikiliza. We damu yangu na tupo pamoja. Haiwezekani akaja kuzingua. Yaani kuchokoza wewe akaja kunichokoza na mimi. Si unanielewa? Yaani tupo pamoja damu yangu, tupo pamoja kabisa. Hizi akazingua mtoto kama yule.
Wewe mwache yule dogo mwanangu. Mimi nitamuonyesha. Yule ni mtoto mdogo, nitamuonyesha.
Mtoto mdogo
Yeah. Mliwapaka
au mtishi nyau.
au sio?
Ya, mimi ngoja niwahi huko.
Ye mishale. Oya lula.
Poa.
Baridi.
Energy, mistari dona, muonekano na gharama zaidi ya pesa ya kula. Bando mnakopa afu insta mnauza sura, nye malaya bela isa mfilisi duka la mangi. Ukisi imekufiti so zushi sijawa bendi na kikisha stoki nje ilipanya usitawale. Kanuni ya chumba kimoja kungoja watoto lale, wakali ya wavumi wakivuma wasikiki mbali. Tuki
Hivyo Kitobo. Hivyo ndio unajiona wewe ndio msemaji wa familia za watu au inakuwaje? Kwamba wewe ndio umekuwa unawasemea hizo shida zao, si ndio? Eh? Ni mara ngapi nikwambia kwamba sitaki ufuatilie maisha yangu. Sitaki ufuatilie maisha ya mke wangu. Oya, wewe ni nani? Unataka nini kabisa kwenye maisha yangu yani? Eh? Oya. Yaani msitaki kufanya kitu cha ajabu yani. Kwenye mtaa huu sitaki kufanya kitu cha ajabu. Huko nilipotoka huko najua kabisa kwamba nishaharibu sana. Kwa hapo mimi sitaki hapa mautili tala yani. Na ndio mstaarabu lakini nachangaa tu wangu nyinyi binadamu sijui mkoje yani. Wewe shida yako nini lakini? Kwa hiyo mimi nikimpiga nikifanya chochote yani wewe inakuuma nini yani? Eh? Au wewe na wewe unaka enjoy kama yeye, si ndio? Ni kubonde yani ni kubonde bonyeze kizenji au sio? Oya du. Oya usholi. Oya wewe kiatu. Oya kishimo. Oya jiangalie mwana. Afu mimi sipendi mimi kuumiza yani watoto warembo, watoto wazuri mimi sitaki kuwaumiza yani. Kwa sababu nyewe maua. Lakini wewe ua kama nataka wewe ua ni kuharibu, mimi nitakuharibu. Oya winja winja mwanangu. Oya ngai ngai. Umenisoma sijui. Kwa hili ni onyo la mwisho. Na kwanza nikupa onyo, hili ni onyo la pili na la mwisho. Ukiendelea kusubutu kwenda kufuatilia maisha yangu, kufanya wewe mdomo mdomo sijui eti oh anampiga sijui anataka kufanyaje kufanya. Oya wewe, oya wewe, wewe jiangalie demu wewe mwanangu, jiangalie demu. Kama unavyotaka hivyo, oya baridi bali yola mwanangu hivi. Sheria. Toka hapa.
Nakupeleka polisi.
Na polisi, polisi unajua polisi. Waite polisi wako afu waone. Oya. Oya mimi mtauni mimi ndio kwa mstaarabu kishenzi huko nilipotoka huko. Kuna dada deki yani. Wote wanajua kama Zumba ni nani. Au wewe jiangalie sana, wewe mwe jiangalie sana. Yaani wewe jiangalie kishenzi mwanangu.
Mapenzi, mtumwa wa mapenzi, nalia oh, ah, wa mapenzi, mimi ni mtumwa wa mapenzi, mtumwa wa mapenzi, mtumwa wa mapenzi, mtumwa wa mapenzi.